Tumekuja kwa ajili ya kukagua miradi hii ya maendeleo ambayo ni swala zima imepatikana kutokana na biashara ya kaboni. Ndugu zangu Wanakapanga, naomba nichukue fursa hii kwanza, naomba niwapongeze sana kwa majengo haya mazuri sana. Wananchi wakifanya jambo zuri kwanza wasifie, mmefanya jambo zuri sana sana sana. Ujenzi wa zahanati hii sasa unaondoa kero ya wananchi ya kwenda Mwese. Najua Mwese hapa ni mbali sana, na wakati ule Bwana Kakoso aliniambia, Bwana Jafo, wakati nikiwa na hudumu katika ile wizara ya mwanzo, naomba fedha kwa ajili ya kituo cha afya Mwese, naomba fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya pale Majalila. Na kipindi kile tukaongea naye Bwana Kakoso, tulianza kutoa fedha kwa ajili ya Mwese na ujenzi wa hospitali pale Majalila. Lakini alisema wazi kwamba maeneo yangu mengi yana changamoto ya huduma ya afya. Leo hii tukiona kupitia biashara ya kaboni mmejenga zahanati hizi, Bwana Kapanga, mnastahili sifa. Hongereni tena, makofi mengine kwa wingi. Mkuu wa mkoa, ndio maana Watanzania wengine tumewaeleza kwamba swala la kutumia rasilimali tulizokuwa nazo, ninyi mmefanya vizuri. Katika Tanzania, halmashauri ya Tanganyika na wilaya ya Tanganyika imekuwa ya mfano katika swala zima biashara ya kaboni. Mnafanya vizuri sana. Ujenzi wa miundombinu hii, leo hii tunaona jengo hili ambalo ni lina combination OPD na RCH, yani sehemu ya watu wanapata zile huduma za nje, lakini kina mama sehemu ya kujifungulia, yote katika jengo hili. Lakini tumepata nyumba ya wataalamu wetu 2 in 1. Leo hii naamini wataalamu wetu wanapata fursa ya kukaa sehemu salama, sehemu nzuri na kuja kuwahudumia wananchi. Lakini naomba niwaambie, mimi nimefurahi sana leo kufika hapa sana. Ninaamini katika viongozi wa taifa leo wachache sana wamefika hapa, na mimi nimo, nipigeni makofi. Maana mwanasiasa mambo yake ni mawili, anataka watu, bahati nzuri watu mpo, anataka makofi, makofi mengine tafadhali. Na hapa ninakuwa mimi wa kwanza. Kwa hiyo hongereni sana, mmefanya jambo zuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, katika swala zima la utunzaji wa mazingira, hizi zote ni faida za utunzaji wa nini? Wa mazingira. Tusingetunza mazingira, hizi fedha zilizojenga miundombinu zisingepatikana. Kupitia biashara ya kaboni mmeweza kupata fedha za kujenga miundombinu. Watanzania wengine waige mfano wa watu wa Tanganyika ambao wanatumia rasilimali za msitu kupata fedha. Hongereni sana Tanganyika. Ili cha Kapanga hichi ingekuwa kinasubiri fedha, inawezekana mngechelewa sana. Leo hii imepata fedha kupitia biashara ya kaboni kwa ajili ya utunzaji wa misitu. Wengine waige, niwaombe sana. Hii rasilimali kwa tuitunze misitu yetu kwa ajili ya kupata manufaa.
Miongoni mwa vijiji nane vinavyonufaika na biashara ya carbon, na miradi hii ambayo umepata fursa ya kuipata taarifa zake na kuikagua inatokana na utunzaji wa misitu uliopelekea biashara ya carbon na mafanikio yote uliyoyasikia hapa, na watu zaidi ya 3,000 ambao tayari wameshatibiwa hapa, basi inatokana na utunzaji mzuri wa mazingira, utunzaji wa misitu na biashara ya carbon ambayo iko na mafanikio namna hii. Katika vijiji vyote nane hakuna kijiji kilichopungukiwa. Wamejenga miradi ya aina mbalimbali kadri ya vipaumbele vya wananchi wenyewe wa vijiji vile ili kutatua matatizo mbalimbali. Kama unavyoona vijiji vyetu hivi viko mbali na makao makuu ya wilaya na mkoa, kwa hiyo huduma na miundombinu ya huduma inaendelea kuhitajika. Mikakati iliyopo kwa maana ya hewa ukaa na fedha zake ni baadaye kuwa na vitega uchumi vitakavyowezesha fedha hii kuwa endelevu, lakini kwanza sasa hivi ni masuala ya kumaliza changamoto zinazowakabili kwa kuboresha huduma katika maeneo haya.
Awamu hii, Mheshimiwa Waziri, tumepokea takriban shilingi bilioni 14.25 ambazo fedha hizi zitatumika kwa level ya halmashauri kwa asilimia 10 kutokana na mgawanyo, lakini pia fedha hizi zitagawanywa katika vijiji vinane ambavyo kijiji hichi tulichopo kitapata takriban bilioni 1.3 kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo, shughuli za ulinzi wa misitu, lakini pia katika fedha hizi tumekuwa tuna shughuli zingine ambazo zinafanyika. Mojawapo ni kuajiri watumishi wa sekta ya elimu ambao wanapungua, lakini pia katika sekta ya afya, lakini pamoja na miradi mingine ya maendeleo.